Urasa. Sakata linalosumbua hivi sasa kwenye soka la Tanzania kuhusu kadi tatu za njano zinazomhusu mlinzi wa kati wa timu ya Kagera Sugar Mohamed Faki limeshindwa kuamuliwa hii leo, na hatimaye kazi hiyo ameachiwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji Richard Sinamtwa. Msemaji wa TFF Alfred Lucas ameiambia TBC kuwa tayari kamati hiyo imekamilisha kila kitu, ila kwa sasa mwenyekiti huyo anaandika hukumu na hivi karibuni ataitangaza.
Kwamba ni wakati mwafaka kumpa nafasi ya kumalizia kazi na kuweza kujua ni kitu gani alichokifanyia kazi, na mwisho wa siku ni kwamba aje kukitangaza mbele ya wananchi, mbele ya hadhara, au hata kitumie sisi wenyewe wa TFF tuje kueleza uamuzi uliofikiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu na sheria zinazoongoza mpira wa miguu.
Naam, kamati hiyo imekutana kwa kipindi cha siku tatu sasa, na kinachosubiriwa na wengi ni kuwekwa wazi kwa majibu ya kamati hiyo ili kuweza kujua ukweli wa jambo hilo. Kufuatia sekeseke hilo na kile kinachoonekana kuwa mlinzi wa Kagera Sugar Mohamed Faki alicheza michezo mitano zaidi baada ya kuonyeshwa kadi ya tatu ya njano kama inavyodaiwa na timu ya Simba. TBC imemtafuta na kuzungumza na mchambuzi wa soka na mtaalamu wa sheria Ali Saleh Alberto ili kuweza kulifafanua jambo hilo, ikiwa ni pamoja na haki ya timu alizocheza akiwa na kadi tatu za njano kama inavyodaiwa.
Huwezi kuwa haki kama hujafungua shauri. Kwa hivyo sifikiri kama ni sahihi kusema kwamba timu ambayo iliyofuatia baada ya kadi yake ya tatu ndio ilikuwa ipewe kadi, kwa sababu kama hujaenda mahakamani huwezi kupewa haki yako. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba Simba walipogundua ndio walipogundua kosa na wanao haki ya kudai. Sasa ni kweli kwamba ameendelea kucheza, kwa hivyo hakutumikia adhabu. Kwa hivyo timu inayofuata ya mwisho kugundua itabidi ipewe haki hiyo, kwa sababu ile mchezaji kama angalau angekaa nje mechi tatu au mbili kwa mujibu wa sheria, angekuwa amesalimika kwa kuumia tu, pengine kwa kitu chochote. Lakini mimi nahisi kwamba Simba wanayo haki, ikiwa kweli hiyo kadi ilitolewa, mimi nafikiri Simba wanayo haki ya kudai, kwa sababu wao ndio waliogundua kosa.
Na mchezo anaodaiwa Mohamed Faki kupewa kadi ya njano ya tatu ni dhidi ya African Lyon uliochezwa Januari 18 mwaka huu, na baada ya hapo ilifuata michezo mingine minne dhidi ya Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons, Toto Africans na Majimaji ya Songea, ambayo yote Mohamed Faki alicheza, na hapo inaonesha kuna utata mwingine wa kisheria. Wakazi wa jiji